Habari za muda huu mtazamaji wangu, hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya Mseto Media yenye kazi ya kukuletea habari mchanganyiko kuhusu siasa, jamii, elimu, michezo na burudani. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe. Wewe ambaye bado, tafadhali bonyeza sasa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Mimi ni Princess Kiuli. Kabla sijakupa taarifa ya Chadema, nianzie kwanza kwenye hili. Nchini Tanzania hivi sasa kumekuwa na vuguvugu la kuibuka kwa maandamano Oktoba 29, yaani siku ya uchaguzi, ambapo maandamano haya yanatangazwa ni ya amani na yaliyoandaliwa na wananchi pamoja na wanaharakati huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii ikiwa si kawaida, kwani mara nyingi ilizoeleka maandamano hutamkwa ama kuandaliwa na vyama vya siasa. Sasa fukuto hili la ujio wa maandamano likiendelea, Chadema nao wakatangaza lao. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa makamu mwenyekiti wa chama hicho John Heche aliposti video iliyoibua mazito na maandamano pia. Heche kupitia kurasa yake ya mtandao ya kijamii ya Instagram aliposti video ikiwaonyesha Watanzania wengi wakikimbilia na kugombania gari la mwendokasi, wakajaa, wengine wakaning'inia na wengine wakabaki kituoni. Video iliyotoa tafsiri kuna uhaba wa usafiri jijini Dar es Salaam. Kisha Heche akaandika na nukuu, Watanzania, haya si maisha mnatakiwa kuishi. Mnapaswa kuishi maisha ya heshima, utu na staha. Mnastahili kula na kulala vizuri kwa sababu nchi yetu ni tajiri. Mali ya nchi hii inatutosha sote kukaa vizuri kwa heshima. Mateso na maisha haya yasiyo na heshima ni ya kutengeneza. Huo mji wa Dar ukipangwa na usafiri wa umma ukaimarishwa, hakuna mtu ataamka saa 10 alfajiri kuwahi ofisini posta. Hakuna mtu atafukuzana na kujazana kwenye mwendo kasi bila heshima. Uamuzi ni wetu kukomesha mambo haya ya watu wachache kufaidika na mali zetu, huku wengi tunateseka. Hashtag no reform no election. Hashtag free Tundu Lissu. Mwisho wa kunukuu. Andiko hili la Heche liliishia na maneno, uamuzi ni wetu kukomesha mambo haya ya watu wachache kufaidika na mali zetu, huku wengine tunateseka, akimaanisha uamuzi ni wa Watanzania. Sasa wengi wakaunganisha andiko hilo na vuguvugu la maandamano. Lakini haikuishia hapo. Sehemu ya comment walikomenti wengi, huku wakiwa wanagusia tu swala la maandamano ya tarehe 29 Oktoba, ambapo baadhi ya comment ni hii hapa. Ni comment ya kwake Club Pretty 600, 29 Oktoba tunatoka, gonga like hapa. Hii hapa ni comment ya kwake Simonyona 712, tunaosema Oktoba hatupigi kura, like hapa. Hii hapa ni comment ya kwake Director Icon, nilijua maandamano yashaanza, kumbe watu ndio wanawahi usafiri. Na hii hapa ni comment ya kwake Kenya Country, ase kwa mara ya kwanza nashuhudia biashara inakufa kwa kuwa wateja ni wengi, out of topic. Hii hapa ni comment ya kwake Joseph Grafishers, yeye amesema halafu hapo juu kuna bango la kazi na utu. Hizo ndo comment ambazo zimekomentiwa pale katika page ya kwake John Heche katika posti hiyo ambayo amewaambia Watanzania uamuzi ni wao. Mtazamaji wangu, hilo ndilo lilotokea, ambapo wengi wamechukulia kama Chadema wameyakazia ama kuyatangaza yale maandamano yanayoongelewa mitandaoni. Kama una lolote, weka comment yako hapo chini na sisi tutasoma. Mimi ni Princess Kiuli wa hapa Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.